Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine ya mfululizo wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kuwa sehemu ya kutupa faraja, lakini kutazama matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, na leo niko naye mzee wangu hapa, niko naye mzee Benito Gaspar. Pamoja nami tutazungumza mengi, na katika hayo tutaona ambavyo mkono wa Bwana umeendelea kumtegemeza na kumuimarisha, na hata sasa yuko pamoja nasi katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Pole na kazi.
Tunamshukuru Mungu.
Naam, karibu sana katika kipindi cha Mkono wa Bwana.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji, kabla ya kuanza nikualike basi ujumuike nasi katika ombi la kufungua, ndipo tutaenda kutazama yale ambayo Bwana ameyatenda katika maisha ya mtumishi wake mzee Benito. Tuombe. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo tunauona mkono wako ukifanya kazi katika maisha yetu kila inapoitwa leo. Umekuwa mwema sana kwetu hata nyakati ambazo ni ngumu, lakini pia tunakushukuru kwa sababu katika hayo hayo magumu bado unaendelea kutupa nyakati za kufurahi na kutambua ukuu wako na kufanya kazi katika maisha yetu. Ombi letu tunapoanza kipindi hiki, tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo, na tukiamini kwamba yale tutakayozungumza yatapata kibali machoni pako, lakini zaidi ya yote kumtia moyo mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Karibu mzee wangu.
Asante. Ushuhuda wangu unaanza toka mwaka 1990. Nilikuwa mfanya biashara wa genge na nilikuwa mzima viungo vyangu vyote. Lakini asubuhi moja, ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huo 90, niliamka kwa ajili ya kuenda kwa majukumu yangu ya kila siku. Lakini nilipochukua yale maji na kunawa uso, ndipo baada ya kupitisha yale maji nikawa nasikia kama usoni kuna uzi, kama uzi zile za cherehani.
Lakini wewe ulivyoamka asubuhi, yani umetoka kitandani, ulikuwa unajisikia uko sawa kabisa?
Ndio, niko sawa kabisa. Baada ya kuwa nimetia maji nimenawa uso, ndipo nikahisi kama kuna uzi kwenye uso wangu.
Kwenye macho. Uso kwenye macho.
Yani yameziba uso.
Usoni kabisa.
Sasa nikafanya hivi mkono kama nitoe hivi, ndipo nilipoona kama vile uzi ule hautoki.
Kama umegandia hapa usoni.
Baadaye nikaomba msaada kwa mke wangu kwamba samahani, naomba uje ili uniangalie, naona uso wangu kama umetanda uzi hivi. Ndipo alipokuja akaniangalia akasema hakuna uzi hata mmoja.
Moja. Na hayo maji nikikurejesha ulikuwa umeyachukua wapi?
Ndiye alikuwa ndani ya plastiki ambalo lilikuwa na mfuniko ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba au nje?
Kwa hiyo baada ya kuangalia mke wangu akagundua kwamba hakuna uzi, akanirudishia jibu kwamba hakuna uzi. Nimeendelea kuwa na hali hiyo kufuta hivi, kila nikifuta labda utoke, hamna. Lakini baadaye ilionekana kila wakati kama kuna uzi sasa unazidi kuongezeka, yani kama kitu ambacho ni idadi inaongezeka.
Hapa usoni. Na pengine zilikuwa unasikia kama zinakupa maumivu fulani.
Sasa hapana.
Ila tu unaona vitu vinajaa.
Kadiri siku zinavyokwenda nikaona kama vile buibui namna ambavyo huwa na zitanda zile nyuzi zake, ndivyo ambavyo nikaa naona kama nyuzi za buibui hivi. Baadaye nikachukua jukumu la kwenda kwa mzazi ambaye ni mamangu mzazi. Nikamwambia mama, leo asubuhi nimeamka ninajisikia kama usoni kwangu kuna uzi, naomba unitazame, yani nyuzi nyingi. Akasema, mwanangu, hakuna nyuzi. Nilishangaa sana, na kipindi hicho sijaipokea imani hii ya Waadventista wa Sabato.
Kiadventista.
Nilikuwa katika kanisa la Rumi. Basi nikamwambia mzee, mzee akasema twende hospitali. Naishi Iringa vijijini. Ndipo mzee akachukua jukumu la kunisafirisha kuja hospitali. Tukaja pale kwenye zile alama zile ambazo hospitali wao wanaanzia Uliza kwamba hapo unaona nini? Ikawa kidogo ninaona kama picha fulani, lakini inakuja inatoka, inakuja inaondoka.
Ninaondoka.
Wakanitoa kile kitengo, wakanipeleka sehemu nyingine. Ehe, hapa unaona nini? Nikaambia kwa kweli sioni kitu chochote. Ndipo nikaingia kwenye hatua ile ya kwenda kwa daktari, akawa anamulika na tochi kucheki. Basi wakanipatia dawa fulani za maji kwamba katumie mwezi mmoja, utakapokuwa umetumia mwezi mmoja basi utarudi tena kuchekiwa macho yako.
Macho. Nikikurejesha nyuma kidogo, baada ya ile asubuhi wewe kunawa na kuona kwamba uso wako unasikia kama una nyuzi, ili kupotezea nuru yoyote ya kuona, au ni ile tu kwamba kuna vitu unaviona viko hapa vimetanda usoni,
Yeah. Hapo nuru ilikuwa bado ipo, ila tu hiyo nyuzi nyuzi ya hali ya nyuzi ndo nikaa natembea nayo hali hiyo.
ile hali hizo nyuzi?
Kwa hiyo baada ya hivyo tukawa tumeenda hospitali, nimerudi na dawa zetu, tumetumia mwezi mmoja, hali ikaendelea kuwa ile ile. Tukarudi tena hospitali, wakaja wakabadilisha dawa zingine. Wanipa dawa kama za aina 2-3 hivi. Nimekuja nimetumia zile dawa, ikaonekana ile hali ya nyuzi kama sasa inapotea. Ikabadili sasa mwanga, ule mwanga ukawa kama mwanga vile radi ikimulika.
Kwenye macho sasa.
Ya, sasa unatoka pande hii unapiga hii. Yaani ukishatoka huku unamulika unakwenda upande wa pili. Lakini mwanga wenyewe unakwenda kwa hivi. Basi hiyo hali ikaendelea, imeendelea hivyo, imeendelea hivyo, ikawa imenigharimu muda wa miezi mingi, ikavuta kama mwaka mmoja sasa. Hapo nilitoka na mzee, no, na mama, mamangu mzazi. Tukawa tumeondoka tukaelekea Dodoma, hospitali ya Mvumi. Nimeenda kuchekiwa kule, wakasema macho yangu tatizo halionekani.
Lakini wewe huoni.
Mimi yani mwanga unaenda unafifia, halafu ile mianga kama radi inaendelea kupiga yeye.
Inakazana.
Wakasema labda nichukue dawa fulani nitumie, tukachukua zile dawa. Nimekaa kule miezi 3.
Uko hospitali Dodoma.
Nilikuwa naishi kwa jirani mwenyeji. Kwa kadri tulivyoendelea kutumia zile, nimeendelea kutumia zile dawa, tarehe ile walioniandikia kurudi hospitali ikawa kama nimeshakata tamaa. Sikurudi hospitali, nikamwambia mama turudi nyumbani.
Nyumbani.
Tukawa tumerudi Iringa. Nimeendelea kukaa tu, kadiri siku zinavyokwenda naona mwanga unazidi kupotea. Lakini ishu kubwa ilikuwa kwenye utosi, palikuwa na maumivu makubwa mno utosini ya.
Hapo utosi wa kichwa.
Kwa hiyo nimeendelea kuwa na hali hiyo, ndio ikafika mwaka 1999 kukawa kuna madaktari bingwa wamekuja katika mkoa wa Iringa
Mwaka 99.
na tisa,
Miaka mingapi sasa kutoka hapo? Miaka 9 kuanzia mwaka 90.
miaka 9
Ukiwa unajaribu kuhangaika huku na kule kuona kama utapata ahueni.
ya. Ndipo nilipoenda hospitali pale, nilifanyiwa operation jicho moja, jicho la kulia. Baada ya kufanya ile operation, tumekaa hospitali wiki moja. Baada ya wiki tukaruhusiwa kwenda majumbani. Wale wenzangu ambao tulikuwa nao wote, sehemu kubwa walitoa ushuhuda kwamba Mungu amewaponya.
Amewasaidia baada ya operation ile.
Lakini kwangu mimi ikawa hali ni ile ile, ila kilichoongezeka ni maumivu ya jicho sasa yakawa makali sana.
Bado. Wakati mwanzoni ulikuwa na hiyo hali lakini jicho halina maumivu.
Hali na maumivu ilikuwa ni kichwa tu. Kwa hiyo hali hiyo imeendelea hapo 99. Kwa kweli nikawa naendelea tu na majukumu madogo madogo, biashara naendelea kufanya tukisaidiana na mke wangu, naendelea hivyo hivyo. Kuna wakati macho yanazidi kufifia, kuna wakati kama inakuja ahueni, na baadaye ikafikia hali ninapoenda hivi njiani, mtu wa kuongozana naye awe amevaa vazi jeupe.
Mtu wa kuongozana naye.
Akivaa vazi jeupe, kwa hiyo nina uwezo wa kumfuata mgongoni, tukawa tunaelekea. Lakini kama atavaa shati nje na shati jeupe, ikawa tunapotezana.
Bila hivyo
Kwa hiyo nimeendelea na hali hiyo, nimeendelea na hali hiyo, nimeendelea na hali hiyo. Ikawa sasa kila baada ya mwaka, miaka miwili, hali inazidi kufifia zaidi.
Ya kuona.
Yeah.
Na maumivu yale ya jicho.
Maumivu ya jicho yakawa bado yanaendelea kuuma. Kwa hiyo ilifika wakati nimeendelea na hiyo hali, baadaye yakaja yakafunga moja kwa moja kutoona.
Na ile hali ya kusikia maumivu baada ya operation ulifanyiwa majicho yote au moja?
Jicho moja.
Jicho moja.
Yeah.
Na kwa nini moja wakati yote alikuwa unayasikia au walikuambiaje?
Waliniambia kwamba wanafanya kwanza jaribio la jicho moja, alafu ikiwa litaleta matokeo mazuri nirudie tena wakafanya jicho la upande wa pili.
Moja. Wa pili.
Ndio alikuwa majibu ya daktari.
Baba, twende kwa mapumziko.
Yeah. Asante.
Tukirejea tutaona sasa ile mwendelezo wa hiyo hali yako ambayo unaweza kwamba siku zinavyozidi kwenda unaona kama vile hali inazidi kubadilika kwa macho yote.
Yeah. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapata mapumziko mafupi. Nikusihi tu uendelee kubaki pamoja nasi kuanzia sasa na hata tutakaporejea tena. Tumerejea kwako mtazamaji, na tulivyokwenda kwa mapumziko nilikuwa naye Baba Benito Gaspar akiwa peke yake. Na hivi sasa tumepata nafasi ya kuwa na mama pia ambaye tutasikia pia kutoka kwake. Kwa sababu katika haya maisha yenye changamoto tunakuwa na wale wenza wetu ambao wamekuwa sehemu ya kutusaidia. Na mama, karibu pia kwa kujumuika pamoja nasi. Karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na tulipokuwa tumeenda kwa mapumziko baba, tuliishia kwamba sasa umeanza kuona ile hali yako ya macho kufumba yote mawili imeanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ilikuwaje?
Ninadhani, asante sana mtangazaji. Nadhani hapo sasa tunazungumzia mwaka 2012.
2012.
Ya
Na operation ya kwanza ulifanyiwa mwaka 99.
mwaka 99. Kwa hiyo hii hali ya kufumba macho kabisa, sasa tunazungumzia changamoto ya mwaka 2012. Baada ya kuwa nimesha rudi CCBRT kule Dar es Salaam, macho sasa yameisha fumba, maisha yangu yakawa yanaendelea sasa kwa shida, na mke wangu ndiye ambaye alikuwa kwa sehemu kubwa anafanya biashara tu ya kande kidogo anauza, tunapata riziki, tunaendelea kuishi na pamoja na watoto. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda hivyo, mama ndio akawa sehemu kubwa kama ndiye mtafutaji. Yeah.
Tukija kwako sasa mama, tatizo limeshatokea katika familia, kwanza wewe ulipokeaje hiyo hali?
Ni kweli mimi kama alivyosema yeye, nilikuwa najishughulisha napika kande, tunaendelea kuishi. Sasa toka nilivyougua, kwa kweli sasa hivi hakuna msaada wote, ndio hivyo. Nahangaika tu hivyo hivyo.
Naam baba, tukirejea kwako, maisha sasa yamekuwa, mlikuwa na watoto pengine wangapi na walikuwa wanasoma, ilikuwaje sasa mnaweza kupata kitu kwa ajili ya kuwasomesha watoto?
Naam. Nashukuru Mungu kwamba hii hali wakati sasa imeshakuwa ngumu, macho hayaoni, mama ndiye anayeshughulika. Ni kweli Mwenyezi Mungu tunamshukuru, jina lake liinuliwe sana. Ametupatia watoto 6. Watoto wa kike 3 na watoto wa kiume pia 3. Lakini kulingana na hiyo hali, kwa hiyo ikawa elimu za hawa watoto ni kusoma elimu ya shule ya msingi. Akishahitimu la 7, basi biashara ndo imeisha, maana uwezo wa kuendelea mbele haupo.
Haupo.
Amekuja Mwenyezi Mungu katusaidia, binti wa 5 ambao ni wa pili kwa umwisho, huyu ndiye amevuka kwenda sekondari. Hivi tunavyozungumza yuko kidato cha 3.
Amina.
Na huyu wa mwisho ambaye ni wa 6, yeye ndio ametoka kuhitimu mtihani wa darasa la 7 sasa mwaka huu. Kwa tunategemea sehemu kubwa sana sasa kaka Na hawa dada wa hawa wadogo zake ndio sehemu kubwa kusaidia kama kuna ada, kuna mambo mengine, uniform, viatu na nini. Ingawa nao ni shida. Tunashukuru Mungu kwamba amewapa tu, nao wanashughulika na biashara tu za boda boda. Yeah.
Naam, tunamshukuru Mungu hata hivyo kwa miaka hiyo, maana tunapozungumza leo huu mwaka 2021, kuanzia mwaka 90 ni miaka 33 ambayo mmekuwa mkidumu katika changamoto hiyo.
Yeah.
Na pengine unazungumziaje sasa neema na mkono wa Bwana, kwa sababu pamoja na kupoteza macho, lakini bado ameendelea kukukirimu afya njema, mkiendelea na shughuli za hapa na pale, mkiendelea kusomesha watoto wenu hata kwa ngazi hiyo hiyo ambayo mlikuwa nayo.
Ndiyo.
Unauzungumziaje mkono wa Bwana ambavyo umekuwa sehemu ya kukufariji hata katika changamoto hiyo?
Kwa kweli mkono wa Bwana, ninashukuru kwa mkono. Nimeona katikati ya changamoto, nimeona mkono wa Bwana. Kwa kuwa hii hali ilipoanza, watoto wangu walikuwa ni bado wadogo sana, lakini Mungu amewasaidia sasa hivi mpaka wamefika mahala wameoa, hawa watatu wa kiume, na wanaendelea kushughulika kutafuta kipato kila itwapo leo. Namshukuru Mungu.
Amina.
Yeah.
Amina. Mama, na wewe unazungumziaje nguvu ya mkono wa Bwana ambavyo unaendelea kutuimarisha hata katika changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia?
Kweli na mimi mwenyewe nashukuru kabisa. Watoto wakipata chochote kwa kweli wanatutumia. Nashukuru kwa kweli.
Mimi niwashukuru sana na ninaendelea kuwaombea kwamba Mungu aendelee kuwaimarisha hata katikati ya changamoto hizi, aendelee kuwa pamoja nanyi.
Amina.
Ninaona tabasamu nzuri usoni kwa baba likiwa ni sehemu ya matumaini, lakini pia kwake mama, na inawezekana yupo mtazamaji anatutazama hivi sasa.
Amina.
Umedumu kwenye changamoto hii ndani ya miaka 33.
Ndio.
Ingewezekana sana pia kukata tamaa hapo nyuma, na hatujui nini kingetokea kwa sababu Mungu anajua miisho yetu.
Yeah. Ndio.
Lakini bado umeendelea kudumu ukiwa na matumaini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo hata katika nyakati zijazo.
Sana.
Una nini cha kumwambia mtazamaji anayekutazama katika wakati huu?
Kwa kweli jambo la kwanza ni mshukuru mke wangu ambaye amekuwa mvumilivu katika hii miaka 33. Visa vingi vinasimuliwa kwa watu, nakuta anasema baada ya changamoto wake wengi hutoroka na kuwaacha wanaume au wanaume kutelekeza wake zao baada ya matatizo. Mimi ni mshukuru Mungu kwamba Jeni wangu bado ninaye na anaendelea kunifadhili na ananipenda kwa kweli.
Amina.
Lakini tu niseme kitu kwa wanaokata tamaa.
Amina.
Kwa kweli wazidi kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatutia nguvu, na hasa zaidi ninaposoma Biblia katika Injili ya Yohana sura ile ya 5, nakutana na kisa cha yule mtu ambaye ameelezwa pale kwamba changamoto yake ilidumu miaka 38. Sasa mimi kwangu ni miaka 35, bado ninadai miaka 5 hii, huenda Mungu anaweza kafanya kitu.
Akafanya jambo. Amina.
Amina sana. Yeah.
Mama, una lipi pia la kuzungumza?
Kweli na mimi nashukuru. Nashukuru kabisa. Niko na mume wangu. Nashukuru kwa kweli.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa vile ambavyo umeendelea kuwa mama mwema, umeendelea kuwa msaada na kuendelea kuweka tumaini na tabasamu usoni kwa mzee wetu Benito.
Yeah.
Na tunafika mwisho hivi kwa kipindi kwa siku ya leo. Tunaamini kwamba lile tumaini ambalo umetuachia wakati huu litaendelea kutembea pamoja nasi.
Yeah.
Katika Biblia zipo ahadi za Mungu nyingi sana kama ambavyo umesema pia hapo awali.
Ndio.
Unaweza kushiriki nasi baadhi ya aya za Biblia moja kwa moja ambazo zimeendelea kuwa sehemu ya kukutia moyo katika changamoto ambayo unaipitia na kuendelea kukupa imani kwamba unaendelea kudai ahadi za Mungu hata katika miaka hiyo ambayo umeizungumzia kwa mfano hapo nyuma.
Yeah. Kwa kweli bado ninamshukuru Mungu, na hasa ninaposoma aya za Yeremia kwamba pana jambo gani gumu ambalo Mungu hataweza kulifanya. Bado ninamshukuru Mungu kwamba hata mimi saa Huenda haijafika ya kufunguliwa haya macho. Ninazidi kumtukuza Mungu, ninazidi kumtumikia na kumtendea mambo yake ya kazi katika kanisani, na bado naendelea kutegemea ahadi zake, kwa sababu kuna ahadi nyingi ndani ya Biblia ambazo watu walikuwa na changamoto na walitendewa changamoto zao zikaisha.
Unafanya nafasi gani kanisani hivi sasa?
Kanisani mimi ni shemasi mkuu wa kanisa.
Unawezaje sasa kuweka mambo yakakaa vizuri na ili hali kwamba saa zingine mpaka uwe na mtu anakuongoza kufanya jambo hili na lile?
Yeah, kwa kweli Mungu amenijalia, na hata huwa watu wengi wanamtukuza Mungu kupitia mimi.
Amina.
Hivi nilivyo ninaweza kuendesha effort wiki 3. Hivi nilivyo.
Amina.
Hivi nilivyo ninaweza yani pale nyumbani mama ni shahidi, nikipata shimo la choo kwamba mtu anataka kuchimbiwa choo au choo nyumbani, naweza nikachimba mwenyewe. Naingia shimoni nachimba mpaka futi 10 na natoka.
Na ule mzunguko unakuwa na watu wanaokusaidia sasa kuonyesha kwamba zungukia hapa.
Hapana, mama ni shahidi huyo.
Kuna namna ambayo unaona kidogo angalau kwa mbali?
Hapana. Yaani iwe ni usiku, iwe ni mchana, kwangu ni sawa sawa, naweza nikafanya kazi.
Hauoni kabisa.
Mama huyo hapa ni shahidi. Huko nyuma nilikuwa na uwezo wa kujenga, nilikuwa na uwezo wa kuchonga. Kwa hiyo hivi naweza nikachukua ubao nikaanza kugonga nyundo, ni usiku giza kabisa, na nikagonga msumari kwa kaa vizuri.
Lakini unagonga sehemu yenyewe kabisa.
Yeah.
Kwa kweli Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo kanisani majukumu ninayamudu vizuri kabisa, na nimetumika ukuu wa kundi zaidi ya miaka 10 huko. Kwa hiyo sasa hizi shemasi mkuu wala hainipi shida.
Na unapoenda kuandaa sasa effort, umesema huwa unaweza ukaandaa effort ya majuma matatu.
Madamu mashemasi, yeah.
Unawezaje sasa kunani yale masomo, kuyaandaa yale masomo yale?
Yale masomo nina watu ambao huwa naweza nikamuomba kaniandikia masomo yote.
Anakusomea. Maana sasa hapo sinabidi wewe ili uandae somo lazima usome Biblia.
Anasoma yeye, alafu atakaposoma mimi ndio natafakari, namwambia hilo andika, na angalia fungu jingine katika kitabu fulani anaandika hivyo hivyo. Kwa hiyo ile napokwenda kusimama, maanake somo la kesho nitasimama saa hizi, hata kama kuna mafungu 10, 10 na kitu nitayaweka kichwani, nitayazungumza yote kwa ufasihi.
Anakusomea.
Yeah.
Na changamoto hii ilikuanza ukiwa umekuwa Mwadventista au ukiwa bado?
Nimeanza Uadventista nikiwa na changamoto hivi. Kwa hiyo nimeamini kwa kusomewa.
Kwa kusomewa mafungu.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo ukitaka kutengeneza mfano sasa somo labda hubiri la kesho, mawazo yako maana mara nyingi mawazo yanakuja kwa kutokana na kusoma.
Yeah.
Wewe unayapataje mawazo yako ya somo la mfano?
Mawazo ya somo la kesho, manake nakuwa na muda leo jioni ninasomewa, alafu kesho nikisimama nikimaliza effort yangu kwa kesho, nikirudi jioni na mwenyekiti wangu atanisomea somo linalofuata kesho kutwa. Kila jioni nikirudi nasoma hivyo.
Unaandaaje zile mada? Natamani kufahamu kwamba zile mada za kuhubiri unaziandaaje? Naona mama pia anacheka hapo.
Basi Mungu ni wa ajabu. Hata kanisani wao wanashangaa tu. Yaani kipindi tunaanza pale kanisani, nimemkuta mama mmoja tu aliyekuwa ameamini pale kanisani. Mama huyu naye alikuwa na changamoto, hajapita shule na ni mzee. Kwa mwaka huo mimi naamini, ina maana nilijifunza vizuri, nikawa ninaweza kusimama tangu asubuhi shule ya Sabato nikiendesha kama mwenyekiti.
Na wakati huo tayari huna uwezo wa kuona.
Sina uwezo wa kuona, na nikiwa kama mwenyekiti na nikiimba kwaya, inawezekana nikatoa somo la ukuzaji. Kipindi kile tulikuwa tuna mwongozo kama wa leo ule wa ukuzaji, kwa unaandaa somo kutoka katika Biblia. Kwa hiyo ninalo nimeandaa toka jana jioni, ninamaliza shule ya Sabato, hakuna kiongozi mwingine, inabidi nisimamie darasa la maandalio. Somo nitalitoa mwenyewe, iwe kwa kuchukua ule mwongozo na kuambia leo tuko somo la pili au la tatu, halafu wao wanasoma, mimi nina fasili au nina somo maalum ambalo nitalitoa toka kinywani, ambapo Bwana amenipa kwenye moyo wangu, fungu kwa fungu, kipindi kinaisha.
Una tafsiri.
Ninamaliza, kama mhubiri hayupo, nipo tayari kwa ibada.
Kwa kweli tunamtukuza Mungu, kwa kweli tunaona mkono wa Bwana ambavyo unaendelea kuwa pamoja nawe, pamoja na changamoto hizo, lakini bado umekuwa kuwa kiongozi.
Amen. Yeah. Ndiyo.
Umeweza kuwa ni sehemu ya kufanya mahubiri.
Yeah.
Umeweza kufundisha kwa namna ambayo pengine wazima ambao wana macho hawana karama hiyo.
Ndiyo.
Tunaona ambavyo huu ni mkono wa Bwana.
Ni mkono wa Bwana.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni tunafika mwisho hivyo, na niwashukuru sana Baba Beni pamoja na Mama Jeni kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Amen. Tunashukuru sana.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu.
Amen.
Basi Bwana awabariki, na tunapomaliza niwakaribishe tupate ombi la kufunga. Mungu wetu mwema, asante sana kwa ajili ya nafasi hii. Tumesikia mambo mengi, tumeshuhudia ukuu wako unavyoendelea kufanya kazi, namna ambavyo unajidhihirisha hata katika nyakati ngumu. Tunakutukuza kwa ajili ya wazee hawa. Ombi letu ni kwamba endelee kuwapigania. Imani walionayo endelea kuisimamisha na uitegemeze, na hatimaye yale ambayo ni matamanio ya mioyo yao ukaendelee kuwazidishia kadri ya mapenzi yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amen.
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 Bwana awabariki sana.
Asante, ubarikiwe na wewe.
Asante. Na wewe ubarikiwe.
Amina.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umebarikiwa sana na umekuwa pamoja nami kuanzia pale tulipoanza mwanzo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ya pekee ya kuwa pamoja na ndugu zetu Mzee Benito pamoja na Mama Jeni kwa nyakati ambazo wametubariki katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwaimarisha na zaidi aendelee kuwapa haja za mioyo yao. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi cha Mkono wa Bwana. Asante sana Benedicto Ntinda kwa kuendelea kusababisha kipindi hiki kufikia wewe mtazamaji kwa uzuri kabisa.